Asifiwe. Yesu ni Bwana katika maisha yangu, nimemuona akinisaidia. Asingekuwa ni yeye, singekuwa hapa siku ya leo, singekuwa nafanya kile nafanya siku ya leo, lakini imechukua mkono wake. I want to recognize the presence of some few people who are in our midst this afternoon. Tuko pamoja na Brother Junior. Brother Junior, Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Jackson Mabishi. Asante kwa kuwa pamoja na sisi siku ya leo. Mungu akubariki sana. Na wakati ya hukuweko, dancers wetu waliongezewa uniform nyingine. Sijui kama umepashwa hizo habari. Kwa hivyo tuko na uniform mpya ambayo ingine imeongezewa watoto wetu. Tuko pamoja na kijana yetu pale Benjamin. You can wave please. Thank you very much kwa kuwa na sisi. Msiwe wachoyo sana na makofi, niwe ni mimi nawafurahia peke yangu. Tuko pamoja pia na dada Purity ambaye hatujakuwa na yeye karibuni. Punga mkono tafadhali, kwa sababu ya kuwa pamoja na sisi. Sioni kama kuna mwingine ambaye, ama kunaye mnikumbushe jamani, ambaye hajakuwa pamoja na sisi karibuni. Tuko na mheshimiwa pale, tuko na ndugu Mwamburi tangu yani na dada Vines ulikuwa nikumbushe, tangu tumezika mama, ndugu Mwamburi hajakuwa na sisi, lakini leo yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa nipeane matangazo mawili matatu ili niweze kuendelea mbele na neno la Bwana. At the same time ningependa pia nitambue uwepo wa kijana yetu driver Bwana Jeff. Kando na kuwa driver, najua gari si lake, lakini tumempenda akiwa driver wetu. Na huyu kijana angekuwa na gari lake hata angetuhudumia vizuri zaidi. Kwa hivyo tumuombeeni apate gari lake. Sinawezekana. Sinawezekana. Hai, kwanza yeye ako na msingi wa kupata gari lake. Kuna wale wamewahi pata magari wakiwa hawana hata msingi. Yeye ako na msingi wa kupata gari lake. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo tumempenda, kando na kuwa driver wetu, amekuwa kijana mzuri katika nyumba ya Bwana. Niko na challenge nataka kupatia vijana kwa sababu nikiwa pale tukisifu nimeona picha fulani kwa vijana, nataka kuwapa challenge. Hakuna kijana ana dance wakati imagine tunasifu. Sasa mimi ni kujiuliza, na mwakireti hapo mkiwa na Devi hapo, sababu mlikuwa sasa mnaonekana na huyu mwingine hapa sijui anaitwa nani? Anaitwa Jackson ama anaitwa nani? Karimbo mdogo, Karimbo Junior. Sasa sababu mkiwa ine hapo mlikuwa mna dance kiwango kimoja na mzee Liga, nataka niwaulize. Hivi kuna siku mtasimama hapo mfundishe watu how to dance for the Lord? That's a challenge. Kwa sababu hivi tunawakuza muwe wahubiri. Lakini nilikuwa naona wanafanya hivi. Sasa zile huku tunaogopa tusipasue meza tuweke miguu juu ya meza tukidance. Nilikuwa naona wao wanafanya hivi. Sasa nyinyi kwa sababu mtakuwa wahubiri, kweli mtahubiri hilo neno how to dance for the Lord. Bwana apewe sifa. Lakini nashukuru Mungu mko na mama yenu hapo ambaye ni kiongozi wetu wa vijana au wabembelezi. Leo nimesikia mkiambiwa kama ni kuwa ndani uwe ndani, kama ni kuwa nje nenda noko. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ninapenda hiyo. Madam Catherine, endelea namna hii. Na mwaka huu wa 2026 mimi sitaki kupiga hewa. Kuna neno moja Mungu aliniuliza siku moja na ndilo naogopa sana kuanzia mwaka huu wa 2026. Akaniuliza, lile kundi nimekupatia utawapeleka mbinguni, utawafikisha mbinguni? Nikamwambia Bwana kunitesi sana kwa sababu sasa tumesahau mambo ya mbinguni, tunakaa kama tunafanya kandini fulani, kandini fulani. Yaani tuwe na watu ambao hawajui mambo ya kwenda mbinguni. Tuwe na watu ambao hawataenda mbinguni. Na mbinguni si lazima tuende wakati Yesu atarudi. Wewe unaweza kuchomoka na ukaenda. Umeenda wapi? Bwana asifiwe sana. Umeenda wapi? Kwa sababu baada ya maisha haya ya duniani ni maisha mengine baadaye.
Aidha uende mbinguni ama uende jehanamu. Na mimi sasa wito ule niko nao, nikianza na mimi na mke wangu na viongozi wangu na washirika wote, ni kwamba nataka twende mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tusikae hapa wapendwa tukakosa mbingu. Jambo la pili, tusiishi maisha ambayo haitakuwa na kile tunaita na Kiingereza distinction na watu wa dunia. Lazima kuwe na distinction, lazima kuwe na mpaka ya kwamba yale mambo ambayo wale hawajaamini wanapitia ama watu wa dunia wanapitia, sisi tuwe tofauti. Si, yani kuwe na mpaka kwa ndani ya mawazo yetu na ndani ya roho zetu kuwe na mpaka. Ambia jirani yako hivyo ya kwamba lazima kuwe na mpaka kati yetu na watu wa dunia. Mwambie jirani yako, kwa sababu mimi sauti yangu ya microphone ni kubwa. Amen, amen, amen. Niko na matangazo mawili matatu hapa kabla sijaingia kuhubiri. Jambo la kwanza ni peane apology ya ndugu yetu Godwin. Alinipigia simu asubuhi akasema ya kwamba kuna mahali ameshikika, na mnajua ya kwamba huyo ndugu amejitoa sana, na alisema ya kwamba yeye ni mwana wa nyumba hii. Alafu our brother Levin yuko kazini, alinipigia simu asubuhi. Dada Solvin yuko mahali hakuweza kuwa pamoja na sisi. Dada Patience alikuwa asikii vizuri, hata katuma fungu lake la 10 kwa simu, na Mungu nikamwambia Mungu akupatie nguvu ukapone ili uweze kuingia katika ibada. Na nilipomuona nimesikia kutika moyo sana. Tuliongea na mzee Karibu asubuhi na kaniambia kwamba hataweza kuwa pamoja na sisi. Hao ndio watu ambao wameweza kuwasiliana na mimi ya kwamba hawataweza kuwa pamoja na sisi. Ningependa tangazo lingine la kwanza ama la pili ni peane shukrani zetu ama ni peane shukrani za kanisa kwa kampuni ya Taita Estate ama Teita vile wanajiita, kwa sababu Jumamosi iliyopita walituletea 16,000 liters of water. Walituletea maji gari moja wakati tulikuwa tunababaika tutafanya nini, na hayo maji yalitusaidia sana. Nataka niseme ya kwamba to manage ama management ya church iko very costly. Aso mahali kama hapa tunanunua maji shilingi 25, na for the last one month tumekuwa tukinunua maji na imekuwa ni kazi ngumu sana, lakini Bwana ametusaidia. Tangazo la pili, la tatu ni kwamba ningependa kuwakaribisha katika mwezi mpya, mwezi wa pili. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 1. Ningependa nikiwa mchungaji wenu niwatakie heri njema ya mwezi wa pili mwaka wa 2026. Uwe ni mwezi wa amani, uwe ni mwezi wa utulivu, uwe ni mwezi wa mafanikio. Natangaza uwe ni mwezi wa kulindwa na Bwana katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Tangazo langu la nne ni kwamba ningependa nipate idadi ya watu ambao wanaweza kuhitaji usafiri kutoka Kamtonga. From Kamtonga ningependa nipate idadi. Kama wewe unatoka upande wa Kamtonga Manoa, Kamtonga Manoa, Kamtonga Manoa, hatutahusisha hawa hapa Mkengereni, lakini Kamtonga Manoa, naomba msimame tafadhali. Naomba msimame. Tuko na Kamtonga hapa watu watatu, na najua wanaweza ongezeka wakafika watu 5. Tuko na Manoa pale, tuko na 1 2, tuongeze mzee Kalimbo au ni watatu. Na kuna jamii ya Ezekiel. Ezekiel lakini ako wapi? Ako Mombasa ama ako hapa Manoa? Yuko wapi? Eh? Hebu ongea kwa sauti, wewe ni mwanafunzi bwana. Ameenda Mombasa. Okay. Basi hiyo familia najua tuko na watu karibu watu wanne. Tukiondoa yule msichana tuko na watu watatu. Kwa hivyo naomba mketi.
Jana tayari nilikuwa na funguo za gari ambalo tumekuwa tukingojea kwa sababu ya kusaidia hao watu, lakini nilipowasiliana na wao kidogo nikababaika. Lakini kuanzia Sunday ijayo gari litakuwa linaondoka stage ya Kamtonga saa 2:30. Stage ya Kamtonga itakuwa pale kwa duka la Grandis, itakuwa gari litaondoka hapo saa 2:30. Bwana asifiwe sana. Na nataka Benjamin nikusimamishe. Nataka nikusimamishe, simama tafadhali. Si uko na simu? Naomba uwe coordinator wangu wa usafiri wa Kamtonga kabla hujaenda kwingineko kule Bwana atapenda uende, kwa sababu labda kuna mpango unaendelea wa wewe kusonga na maisha na pande nyingine. Naomba tafadhali uwe coordinator wetu wa hilo gari. Likifika pale, wewe ndio naliambia liondoke. Kama kuna mtu ambaye ana uhitaji umpigie simu. Kwa hivyo wasafiri wote wa hiyo route muwe na namba za huyu kijana. Bwana asifiwe sana. Utaweza baba? Asante. Naomba ufanye jukumu hilo, nitakuwa nawasiliana na wewe ili tujue ya kwamba wapendwa hao wako salama. Na katika tangazo hilo mimi ningependa kuwasihi sana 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 sana. Kwa hakika nyumba hii kwa asilimia kubwa tumesurvive kwa imani ambayo iko ndani yangu. Naomba msiniache imani yangu ikaaibika. Naomba tafadhali tujifundishe kuja katika nyumba ya Bwana na sadaka. Wale ambao mnakuja bila sadaka, njoo na sadaka tafadhali. Na wale ambao mnakuja na sadaka kidogo, njoo na sadaka kubwa, ili tuweze kufanya management ya nyumba ya Bwana vizuri. Na imani yetu kama dini hii ya House of Abundance, tunajua ya kwamba sadaka zinapotolewa huwa zinaingia katika custody ya mchungaji. Tuko pamoja? Huwa zinaingia katika custody ya mchungaji ama ziko under the custody of the pastor. Sasa mchungaji naye huanga anajua kwamba zile sadaka zinasaidia to run the church. Zinasaidia kwa sababu ya kusimamia nyumba ya Bwana. Lakini fungu la kumi linapotoka huwa pia linakuja katika custody ya mchungaji, na hiyo ndiyo sehemu ambayo huanga tunaichukua ni mshahara wa mchungaji. Kwa hivyo unapoona kwa mfano kama kwa kanisa tuko na washirika kama wawili watatu wale waaminifu na fungu la kumi, ukiwa mchungaji lazima uvumilie, kwa sababu hao ndio wamekuandika au ndio wamekubebea mshahara wako. Lakini Mungu naye ni nani? Akiona hapo kanisani wamekuwa wagumu sana, wataki kusimama na mchungaji kwa kumulisha na kumnywesha kwa njia ya kutoa fungu la kumi, anamfanyia connections zingine, sababu yeye ndiye amewaajiri, si washirika wamemwajiri. Wiki hii uliza mke wangu, tumepokea 14,000 kutoka nchi ya Haiti. Tumepokea bahasha ya 14,000 kutoka nchi ya Haiti. Si mnasikianga Haiti? Yes, kwa sababu Mungu naye ni mwaminifu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba ni vizuri tuelewe mambo hayo, ili wakati ambao tunatoa katika nyumba ya Mungu tujue unapotoa sadaka nzuri unapatia mchungaji wakati mzuri wa kumanage the church. Kama saa hii kila Jumapili huenda gharama huwa inafika ya church hii karibu 10,000, 10,000, almost 10,000. Yaani tukiongeza hii gari la Kamtonga sasa almost 10,000. Na tukiangalia sadaka zetu uwanga zikifika shilingi 3,000 ni kwa neema sana. Ni kwa neema ya Mungu. So my dear brethren, I want to challenge you. Nataka niwape changamoto. Tuvute, ni kuvuta nini socks, nasikianga, pull up your socks. Yaani pandisha socks zako hata kama ulikuwa hujajua umuhimu wa kutoa sadaka nzuri, simama na mimi kwa sababu ya nyumba hii. Bwana apewe sifa na Mungu atakubariki sana. Jambo lingine ambalo ningependa kuwatangazia ni kwamba siku ya Jumanne Siku ya Jumanne, washirika wote wa Mwachabo, washirika wote wa Mwachabo, ninawahitaji siku ya Jumanne kuanzia saa 3 asubuhi. Ama ile matanga program iko namna gani? Kuna matanga imetokea pale, wanazika lini? Jumatano. Sasa mtapatikana Jumanne kweli? Naona hamtapatikana, vile mnapenda matanga, hamtapatikana. Sasa nataka tuweke hivi siku ya Alhamisi basi. Siku ya Alhamisi napenda washirika wote wa Mwachabo tukutane hapa. Tutakutana hapa kwa sababu ya mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, tuweze kuokota maharagwe yetu ile iko shambani. Jambo la pili, kanisa hili tunahitaji tuje tuchimbe mashimo hapo kwa ukuta. Kama laini hii tuchimbe mashimo kama 7 hivi ama 6, tuweke ndawa na tuzike. Saidi hiyo, saidi hiyo, saidi hii. Tuweke ile ndawa inaitwa Gladiator ya mchwa. Tumevamiwa wapendwa. Ule ni mchwa umekula pale, mwingine umekula hapa ndani, hapa ndani, hapa ndani ni mchwa tupu. Ukiangalia hii wallpaper imeliwa hapo nyuma ya speaker, hakuna wallpaper hapo. Ukitoka huku nje ukiangalia trasi zetu zimefunikwa na mchwa. Kwa hivyo tumevamiwa. Nataka ninunue Gladiator lita 1 ambapo nafikiri kwa 1800 hapo, ili tukunje tuchimbe mashimo huko tuweke ndawa na area hii yote. Tukishafanya hivyo hakuna mchwa tena. Si mnaelewa? Abu Mwashigandi yuko hapo. Yuko pale mzee wangu. Anajua tukishachimba mashimo kama futi 1 tu, tuweke ndawa tuzike. Tuchimbe tuweke ndawa tuzike, tuweke ndawa tuzike. Hakuna mchwa atakaribia eneo hili lote la kanisa. Hilo ni jambo limejaribiwa na liko namna hiyo. Jambo la tatu ni kuspray hapa ndani. Mkiangalia kanisa letu hapa ndani mtaona sisimizi vile zinatembea. Sijui kama mnajuanga kanisa huwa linapigwa ndawa baada ya muda, lakini anzeni kujua sasa, kwa sababu hiyo ni tabia ya makanisa yale makubwa. Uwanga yanapigwa ndawa kwa sababu ya wale wadudu kidogo kidogo wale ambao wanakuwa hapo ndani. Jambo lingine ni gani? Jumapili ijayo naomba tunje na sadaka. Wacha nisiite sadaka. Naomba tunje na matoleo ya ufariji. Kwa sababu mnajua kawaida yetu, ukifiwa na mzazi, ukifiwa na ndugu, ukifiwa na mtoto, huwa tunakuwa na kikapu cha faraja kama kanisa. Kwa hivyo ndugu yetu Victor alifiliwa na mama yake, na hilo tendo lazima tufanye. Ama kipindi hicho tumenyamaza, kuna mwingine? Sababu hatuna governors wale wa kutushikilia kila maeneo ya ushirika. Kuna mtu mwingine? Mchungaji wa chaneli na yeye, yeye ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mshirika mwingine pengine? Oh, tuko na sasa, sababu tuko na Victor, tuko na Mwamburi, si tuko na washirika wawili ambao wamefiliwa na mama yao. So naomba Sunday ijayo, Jumapili ijayo, tuje na sadaka ya faraja ili tuweze kuwapatia faraja kwa sababu ya kuachwa na mama yao. Napenda tu niweze kuingia katika neno la Mungu bila kupoteza muda. Ila tu ningependa kuwapatia tahadhari. I have detected the spirit of confusion. I have detected the spirit of confusion. Na ningependa nipeane hii tahadhari. Wale watu ambao huwa wanajitia kitanzi. Anyone ambaye huwa na commit suicide. Hakuna mtu hujitia kitanzi akiwa katika fahamu zake. Vile ufalme wa giza huwa unafanya, uwanga unatangulia kwanza, unateka fahamu za huyo mtu na unaondoa fahamu zake ndani yake. Kwa hivyo hata wakati anafunga kamba, wakati anajivalisha, uwanga hayuko yeye. Uwanga tayari ametekwa nyara, ajuangi kile anafanya. Tunaelewana? Tunaelewana wapendwa? Hivyo kwamba kabla ufalme wa giza hujakufikisha hapo, uwanga umeanza kukuandaa step by step, step by step.
Sababu Biblia inasema adui hawezi kuingia kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu bila kwanza kushughulikia huyu mwenye nyumba mwenye nguvu. Tuko pamoja? Kwa hivyo ufalme wa giza hawezi kuingia nyumba ya mtu mwenye nguvu kabla haujashughulikia huyo mtu mwenye nguvu. Kwa sababu ufalme wa giza unajua, ukiingia ndani ukutane na huyo mtu mwenye nguvu, watakabidhiana. Sasa vile ufalme wa giza unafanya, unatangulia mapema, unaanza kukata inchi moja pole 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 pole. Some of the things that we are experiencing in the house of the Lord, baadhi ya mambo ambayo yanafanyika katika nyumba ya Bwana hayajaanzia pale, lakini shetani alianza pole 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 pole. Ndio sababu ninasema hivi, jamani wapendwa, tujiwekeni kwa Mungu, tuombe Mungu atuepushe na maroho ya confusion. Roho ya confusion ikishakuteka inakubeba hatua kwa hatua, na hatimaye watu watashuhudia kwamba huyu mtu sio yeye, na itakuwa too late ya kwamba tayari umetekwa nyara. Wacha tuachane na hiyo, lakini wapendwa, nimedetect the spirit of confusion. Wacheni tuombe Mungu atusaidie, na ninajua kabisa hii roho ikiamua kuteka nyara itateka watu nyara, kwa sababu kanisa letu la House of Abundance Mwachabo, ukifanya idadi ya watu ambao wanaenda ushirika wa Jumanne ni watu kama watu 10 ama wakienda sana watu 15. Ushirika wa Thursday utakuta ya kwamba hakuna mtu anaenda, labda watu wawili wale wataponyoka tu waingie hapa, ama ukute siku hiyo mlango imebanwa, hakuna hata mlango haujafunguliwa masaa ya ushirika. Najiulize, manyumbani tunaomba saa ngapi? So tuko na idadi ya watu ambao wanaombanga kanisani maombi ile ya kupapasa kidogo, na baada ya hiyo maombi ya kupapasa tutakutania hapa, ndipo atapapasa tena. So roho za confusion zikiamua ni kufanya kazi katika nyumba kama hiyo, zitateka watu nyara, zitatesa watu, zitaumiza watu, kwa sababu we are empty. Tuko empty. Mungu ametuandaa tuwe na nguvu yake kweli, tukae tukiwa hodari, tukae tukiwa na ushujaa, lakini tumebaki kama mkebe wa Blue Band, mkebe wa Blue Band wa 1 kg. Uwanga ni 1 kg ukiwa dukani, ukiwa supermarket, kwa sababu kile kiko ndani ni 1 kg. Lakini mkebe wa Blue Band hata ukiporwa Blue Band yote itolewe yote, mkebe unabaki ukiwa umesimama, ukiwa 1, ukiwa na maandishi ya nini? 1 kg. Sasa shetani anajuanga wakati 1 kg iko kweli 1 kg na wakati iko 1 kg kwa maandishi. Leo ningependa kuongea about taking courage and strength to overcome the battle. Taking courage and strength to overcome the battle. Kiswahili naweza sema ya kwamba kuchukua courage ni nini na Kiswahili?
Ujasiri. Ujasiri.
Ujasiri. Courage ni ujasiri. Ama ndio inaitwa hodari. Courage, ujasiri na hodari kuna tofauti. Makireti usinyamaze hapo. Ama nikuite tafsiri. Kwani utanyamaza? Bwana asifiwe sana. Yaani kuwa na ujasiri na nguvu katika kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ushirika wa Mungu na Adamu ulipoharibika, Ulipopotea, ulipokufa, ushirika wa Mungu na Adamu pale katika shamba la Edeni, ushirika wa Mungu na mwanadamu ulipoharibika, na umeharibiwa na nani? Umeharibiwa na Lucifer ambaye ni shetani, ambaye alikuja kuharibu ushirika wa Mungu na mwanadamu. Basi tuliingia katika vita, we were introduced to the battle. Hata ukisahau mengine yote, usisahau mahali vita ilianzia. Vita ilianzia katika shamba la Edeni, kwa sababu shetani aliposukuma mwanadamu akamtoa katika ardhi yake ama nafasi yake katika Mungu, basi sasa tuliingia katika vita, kwa sababu kama tunataka kumrudia Mungu tena, lazima tumshinde shetani, lazima tupigane na yeye. Mahali ambapo kuna adui kuna vita. Mahali ambapo kuna uadui kuna nini? Sijui kwa nini nasikia kuongea kwa nguvu namna hiyo. Ambia jirani yako, mahali kuna uadui kuna vita. Mama James, sinaomba uje uketi hapa na Madam Catherine. Naona anaenda kugeuka hivi anakuta hakuna mtu. Njoo hapa tafadhali. Njoo hapa mama, uketi hapa na Madam Catherine, upewe microphone. Upewe microphone, na kama umekaa peke yako sasa utafute mtu akwambia, kwa sababu sasa Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo kuna uadui kuna vita. Hata ukisikia mboma ambazo mandugu hawaelewani, nataka nikwambie vita haiko mbali. Ukienda ukikuta kampuni ama ukute mahali ambapo kuna chuki, kuna matengano, kuna uadui, elewa ya kwamba vita haiko mbali. Kwa hivyo Adamu alipotenganishwa na Mungu na shetani akaingia pale katikati, vita ilianzia pale. Kwa hivyo mwanadamu siku zote anaishi katika vita, ili kuweza kumfikia Mungu, ili kusudi la Mungu kutendeka maishani mwake, ili kuweza kuwa na ushirika na Mungu tena, lazima apigane vita. Lazima vita kupigana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio sababu tunaona katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 5 na wa 6. Hebu tusikie baada ya vita imetokea katika nyumba ya Adamu. Vita baada imetokea, kukawa kuna adui ameingia. Sasa katikati ya Adamu na Mungu kuna adui, na vita imeanzia pale. Hebu tusikie katika Mwanzo 4 mstari wa 5 na wa 6.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako unakunjamana? Umemaliza bana.
Mstari wa 7. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Nataka tusome mstari wa 7 kwa pamoja. Mstari wa 7 nataka tuusome kwa pamoja, lakini tufanye hivi kwa sababu kuna watu hawana Biblia. Wachana na Biblia yako sasa. Haleluya. Mbona nasikia kuhubiri? Wachana na Biblia yako, tusomee mstari kwa mstari, point by point, tukiwa tunafuata. Tutakuwa tunarudia vile anasoma.
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema
hutapata kibali.
hutapata kibali.
Usipotenda vyema,
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni,
dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe,
nayo inakutamani wewe,
walakini yapasa uishinde.
walakini ya kupasa uishinde. Sinaomba ndugu Amaton niitie huyo binti kama anaenda nyumbani. Niitie huyo binti. Mwambie huyo binti kama anaenda nyumbani, kama hakuna sababu kubwa arudi kanisani.
Hii tutaandika House of Abundance Secondary School hapo. Unajua wapendwa, nimekuja kugundua na sitakuwa hivyo tena. Ulegevu mwingine utakuja kukuta hakuna kitu iko mkononi. Ulegevu mwingine hapa, hata sadaka mtakuwa mnaleta nikiwa napokea naifanya hivi. Naweka kwa kitabu. Bwana asifiwe sana. Nataka mwende mbinguni mkiwa wazima wazima, si mkiwa manusu manusu. Bwana asifiwe sana. Anaenda wapi? Alikuwa? Si saa hii. Hata kama kuna mtu anapelekwa ICU tutapeleka baadaye, tuko na magari hapa. Hata kuna mengine hayako. Bwana apewe sifa. Kwa hakika wapendwa, acheni niwaambie, mimi sina mbingu yangu na haina haja nikule masadaka yenu hapa madogo madogo na makubwa makubwa, halafu tuje tukute ya kwamba hakuna mahali unaenda. Hakuna haja. Hata haina haja nihubiri hapa niseme pokeeni wapendwa, mnasema I receive, I receive, na hakuna kitu unapokea, unapokea hewa. At the end of the day utasiagwa tu na dunia vile vile dunia inasiagwa. Tukataeni hiyo. Si tukataeni hiyo, si mnisaidie kukataa hiyo. Nisaidieni kukataa hiyo. Na kama wewe ni kijana wa nyumba hii, ibada ya vijana, hakikisha uko ndani. Hakikisha uko ndani. Uko ndani ili tuwasaidie jamani. Na tutaongea na mwalimu wa Sunday school tujue nao watoto wetu wanaendelea namna gani. Sawa sawa. Sasa hilo ndio kanisa ambalo naona kama tunahitaji. Tuko pamoja? Yaani Mungu anauliza Kaini, mbona uso wako unakunjamana? Ukitoa dhabihu nzuri hautakubalika. Lakini mstari wa 7 unanipendeza wakati Mungu anamwambia kwamba kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko mlangoni. Hebu sikia, usipotenda mema, usipobadilisha njia zako, usipobadilisha maisha yako, dhambi iko mlangoni inakuotea. Tukatabiri hapa na kweli alikuwa nimesikia sauti imeingia ndani yangu ya kwamba mwaka wa 2026 hatutakufa, tutaishi, magonjwa yote yakija yatatuacha tukiwa hai. Lakini wapendwa, litawezekana namna gani? Lazima tujue dhambi iko mlangoni inatuotea, na tusipoishinda, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. So we have to follow the word of God. Alafu Mungu anamwambia Kaini namna gani? Anamwambia inakuotea mlangoni, nayo inakutamani. Kumbe dhambi hututamani, kumbe maovu hututamani. Haleluya, haleluya. Kumbe dhambi hututamani. Dhambi inakaa hivi na kutamani wewe. Inasema Mama James, ningekupata wewe. Dhambi na kutamani mpaka inamwaga mate ikikutamani. Haleluya. Dhambi na kutamani. Sijui kama umewahi kuona mtu ametamani kitu mpaka unakuta hakuna kitu ingine cha thamani kwake isipokuwa kile anatamani. Haleluya. Lakini Mungu anamwambia hivi, walakini ya kupasa uishinde. Tumesema Kain ni mwana wa kwanza wa Adamu na Hawa. Na mahali Adamu na Hawa wamekuwa introduced katika vita kupitia shetani alipoingia katikati, mtoto wao wa kwanza, Mungu anamwambia ya kupasa uishinde. Wapendwa, vita iliingia kwetu na hakuna njia ingine, ni kushinda. Vita inapokuja inakupasa uishinde. Hatutafuti ushindi mbali, ni katika Bwana tunapata ushindi. Kila mmoja wetu ni candidate ya kushinda. Hai.
Simwambie kwamba kila mtu amepewa uwezo wa kushinda. Hakuna mtu ambaye hajapata urithi wa kushinda. All of us, we are candidate to the victory. Sote tu washindi. Ambia jirani yako tu washindi. And that is my faith ya kwamba Mwachabo hata kuinuke mishuga ile ambayo ilikufa miaka 50, hata wafufuke waliokufa miaka 5, hata wazee wakutane 50 ama 100, tuko na ushindi ndani yetu. We are called to overcome. The church is here to stay. Kanisa liko hapa kukaa. Kanisa liko hapa kuendelea. And I want to declare to the kingdom of the devil that the church is here to continue. It doesn't matter. Haijalishi wapendwa, kanisa liko hapa kuendelea. Kanisa liko hapa kusimama. Tutajenga cathedral kukiwa kuko vile kuko, hata kama itaonekana namna gani, tutajenga cathedral hapa. Haleluya. Mungu anamwambia Kaini ya kwamba inakupasa uishinde. Inakupasa uishinde. Wakati umeshindwa katika majaribu, wewe ni adui wa Mungu, kwa sababu Mungu aliandaa ushindi kwa kila mwanadamu. By the way, niliambia watu wakamtonga juzi, nikawaambia sikieni niwaambie, Mungu ameumba mwanadamu hata bila kuokoka. Sijui kama hii itawachanganya, sababu hii inahitaji understanding iko juu sana. Mwanadamu, sema mwanadamu. Mwanadamu akisimama na principles za kimwanadamu, asimame hivi akiwa anajielewa ya kwamba mimi niliumbwa na Mungu na maisha yangu nimepewa na Mungu na amwamini Mungu. Nataka nikwambie hili neno lisiwachanganye. Hata akiwa hajaokoka, akiwa amesimama kama mwanadamu katika ukweli wake wa maumbile ya Mungu vile alituumba, pepo huwa zinatingizika na yeye. Wacha niharibu kabisa ndio mnielewe. Wale watu wasomi hawakuangi na pepo nyingi kama watu ambao hawajasoma. Msomi hata akiwa kwa Catholic pepo hazimsumbui kama Mpentekoste akiwa amejazwa roho ile ya shagara bagara bagara bagara, alafu hana msimamo, anakuanga na pepo zinafanya hivi, zinapapata hivi. Yaani Mpentekoste akiwa hana msimamo anakuanga na pepo wengi kuliko msomi akiwa tu anaamini Yesu yuko tosha. Kwa sababu gani? Ukienda haya makanisa ACK na Catholic na nini, hata hayana msumbuano mwingi wa shirika, chuki, huyu asalimiani na huyu, huyu amesengenya huyu, ni watu na pesa zao. Mtu anaambia familia yake twendeni kwa nyumba ya Bwana, wanabeba sadaka, wanaenda mhubiri akihubiri wanasema ndio, ndio, ndio. Wakitoka wanarudia lile neno alikuwa anahubiri. Kamata Mpentekoste, neno linapita, nauliza Patience, wacha ashike, wacha asikie hiyo, wacha Patience ashikie hiyo, wacha Mama James agongwe na pastor saa hii. Yaani mimi nimefundisha viongozi hapo, kumbe viongozi wakitoka kwa ibada, mwingine amekamatwa na mwingine hapa. Leo pastor hajakubembeleza, amekunyorosha kweli. Sasa unashindwa. Si wewe ulisikia? Naye yule ameambiwa kwamba leo pastor hajakubamba amekunyorosha kweli, na yeye akaamua hili kanisa hata naweza toka. Hili kanisa hata si nzuri. Na kwa haleluya. Bwana pewe sifa. Haleluya. Wapendwa, inatupasa kushinda shetani na tumepewa uwezo wa kufanya nini? Wa kushinda shetani. Kila mmoja wetu amepewa uwezo kushinda shetani. Wacha tusonge mbele, tusikae hapo sana. In the book of Matthew 11 verse 20, verse 12. Mathayo 11 mstari wa 12. Naomba msomaji wangu, Mungu akusaidie tuwe katika roho mmoja Ili unisaidie kwa sababu ninasikia kana kwamba ninagonga mahali.
Mathayo mlango wa 11 mstari wa 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni, wapendwa, unapatikana kwa nguvu.
hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, Nao wenye nguvu
Wale wanajua kusukumana, wanajua kutumia hiyo nguvu,
wauteka.
Ndiyo watakaouteka. Yaani tangu nyakati za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu, wapendwa, ninaposema ufalme wa Mungu, kuwa na amani ni ufalme wa Mungu. The kingdom of God is peace, joy and righteousness in the spirit. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Haleluya. Ambia jirani yako kuwa na amani ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Mwambie hivi, kufanikiwa ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Mwambie tena asikuchokesha ya kwamba, mwambie kuponywa ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kama tunataka hayo mambo ambayo ni ya ufalme wa Mungu, lazima tujue siri moja ya kwamba hapa kuna kusukumana, hapa kuna kung'ang'ana, hapa kuna kujisukuma kilazima. Hata kama usikii kwenda mbele, lazima ujue ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio wanaouteka. Mambo ya Cerelac lazima tuweke kando sasa. Mambo ya mikate na Blue Band, na simaanishi Newton ndiye anapenda mikate na Blue Band sana nyumbani. Simaanishi hiyo mikate ya Newton, nasema hivi, ile injili ya kubembelezana ya kwamba twende kanisani, usikose kuja kanisani, toa sadaka, usiende kanisani bila sadaka, ya kwamba twende tukaombe. Si tumeweka maombi ya 21 days? Si tumeweka maombi ya siku 21? Mlisikia tukiuliza nani alifunga? Mlisikia tukiuliza nani hakufunga? Utajua mwenyewe. Mwambie jirani yako utajua mwenyewe.
Amen.
Kama ulifunga, Mungu akubariki sana na usikose baraka za mfungo. Kama haukufunga, utasoma namba plate za nyuma, kwa sababu watu wakisonga, utang'ang'ana na mwaka wako, utang'ang'ana na mambo yako. Hapo ndipo tuko. Mwambie jirani yako, hapo ndipo tuko.
Amen.
Na mimi sina shida. Nataka niwaambie mimi sina shida. Nataka niweke mambo yangu na Mungu namna gani? Mbona hamsemi? Hata wivu kusema mnasikia. Nataka niweke mambo yangu na Mungu namna gani? Hata wakija kanisani watu 10, nitahubiri kana kwamba wengine wako nje, kanisa lilikuwa limejaa. Limejaa. Kama Mungu ananitumia mshahara wangu kutoka Haiti. Tena jamaa ananiambia, mchungaji, nimesikia ndani yangu Mungu akinena na mimi ya kwamba muda wote nitakuwa Haiti more than 2 years. Nimesikia Bwana akiniambia 10% nitume kwako kwa sababu wewe ndiye babangu. Na Mungu atanitumia mwingine kutoka Uganda, Mungu atanitumia mwingine kutoka Marsabit, Mungu atanitumia mwingine kutoka Nairobi. Kazi yangu ni kuhubiri. Kuhubiri. Lakini sasa nastahili nifanye kazi ya mdosi. Nisipeleke watu mfuko ama niwapeleke Mkengereji, niwapeleke wapi? Niwapeleke mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sitaki tukae hapo. Nataka tusonge mbele sababu niko na mawili matatu yamebaki, alafu tusonge mbele. Hebu sikia vile Mungu anaambia Joshua in the book of Joshua chapter 1 verse 6 to 9. Nataka tusomewe hayo maandiko, lakini niko na mashambulishi Mashambulizi. Nataka kuachilia mstari wa 6, mstari wa 6. Nasikia kuachilia kombora. Haleluya! Hebu mguzeguze jirani usikie kama bado yuko. Mungu sasa muulize huko aheni. Muulize huko aheni. Ai. Mbona Regina uguzi Junior? Kwani ni baba mkwe? Hebu mguse Junior muulize huko aheni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nisomee mstari wa 6.
Uwe hodari.
Ngoja nifike hapo hata mimi ndio twende pamoja. Chapter 1 verse 6.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana watu hawa ni wewe utakayewarithisha nchi ambayo niliahidi baba zao. Wapendwa, nitakuwa hodari. Nimepitia mambo mengi, nimepitia milima na mabonde, lakini nitakuwa hodari. Kuna watu wamewekwa kwa mabega zangu, nikawarithishe nchi ambayo imewekwa mbele zetu.
Amen.
Kuna watu ambao hawatakufa kama mende na wako ndani ya kundi hili. Kuna watu ndoa zao zitaendewa kwa waganga na zitabaki zimesimama. Kuna watu ambao watoto wao watakanyangiwa na wataendelea. Kuna familia ambazo zimeletwa nizikomboe na zitakombolewa. Iko nchi Bwana amenituma ili nipeleke watu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninataka niwapeleke nchi hiyo. Sitaki kuwapeleka kwingine, na sitaki kuyumbayumbishwa na wengine. Nataka niwapeleke nchi hiyo.
Amen.
Kuna vijana hapa ambao watainamia miungu ya ujana, ambao wataharibu ujana wao, na hao vijana wameletwa kwangu ili niwapeleke nchi ambayo Bwana aliahidi.
Yes. Hallelujah. Amen.
Mungu anamwambia Elia, wacha kubabaika ukisema ya kwamba umebaki peke yako. Wako manabii wengine, niko na wengine 700 nimejiwekea. Wacha kuona kana kwamba umebaki peke yako.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Unajua kanisa, wakati mwingine tunapotea kwa sababu ya mifano, kwa sababu ya kelele tu za mtu mmoja, wawili, watatu, mpaka tunapotea njia. Hatutapotea njia wapendwa, tuko na mahali tunaenda.
Oh yes.
Ambia jirani yako kuna mahali tunaenda. Ambia jirani yako kuna mahali tunaenda. Yes. Hebu shikilia, shikilia moyo wako. Shikilia moyo wako kwa sababu kinaenda kuachilia sana. Huenda kikakutoa kanisani. Shikilia moyo wako. Mungu anamwambia Yoshua kwamba watu hawa ni wewe utakayewarithisha nchi ambayo niliahidi baba zao. Kichoro, sikia, kama utashinda maadui ambao umekutana na wao, ujue ya kwamba uzao wangu hawatakuwa kile Bwana anasema. Vita ambavyo vitanishinda nitaachia uzao wangu. Hamjanielewa? Ndugu Joshua, zile vita hutashinda saa hii utakuwa umezipeana kwa Gideon na Elisha na Uteo. Ama ni kitu gani huwa kinasabu vizuri sana? Ni tray. Sasa huyu ndiye alikuwa ananipotosha. Ananiambia uteo si uteo huo unasafu. Wewe tunasafiwa na nini? Tunasafiwa na nini? Na tray. Ile inashikwa hivi ukiwa unaletewa kwa hoteli, unaletewa nyama na karanga na ugali na chapati tray. Wale maadui hautashinda, utakuwa umewapeana kwa Elisha na Gideon. Hivi yule ni James. Yule ni James akupata na mtoto. Utapewa hizo shinda, hizo vita na tray. Lakini wale maadui ambao walikuzunguka wewe, utakapowashinda utaachia watoto wako ushindi.
Amen.
Umeng'ang'ana na maisha.
Na mke wako, tukaja kwa nyumba yako, tukaja tukakuombea, Bwana akaanza kukufanikisha, ukapata television, ukapata pikipiki, ukapata ukawa landlord. Sikia nikwambie, saa hii uko na biashara. Wiki iliyopita umetupatia mchele gunia moja, unachochea madhabahu yaliyokushinda. Sikia nikwambie, watoto wako wataenda kama mmea wa malenge.
Amen. Amen.
Wataenda kama mmea wa malenge. Nani anajua mmea wa malenge vile huwa unaenda?
Amen.
Ukipandwa hapa unaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi.
Hallelujah. Amen.
Nisomee Wafalme wa Kwanza 5 mstari wa ngapi? Mstari wa 3. Nisomee mstari wa 3. Nisomee mstari wa 3. Hata sijui kama nitaenda kwingine, hiyo itakuwa hivyo. Wacha nisome hiyo. Wafalme wa Kwanza 5 mstari wa 3. Nisomee hapo msomaji wangu. Nasikia kama ninataka kuhubiri.
Umemjua Daudi baba yangu
Unamjua Daudi baba yangu
jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana,
jinsi asivyoweza kujenga hata kamjengo kamoja, hata nyumba ya kuku hakuweza kujenga chochote Daudi. Kwa sababu gani?
kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote,
Kwa sababu ya vita na maadui waliomzunguka pande zote.
hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake.
Hata Bwana alipokamata hao maadui na hizo vita akaziweka chini ya miguu yake.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu sikia vile Suleimani anasema.
Amen.
Hayo ni maneno ya mwanawe Suleimani. Hebu sikia vile anasema.
Ila leo
Ila leo ni Gideon ya God. Usinipeleke mbio, ni mimi nimekuandika, usinipeleke mbio. Huyo ni Gideon anasema. Huyo ni Singi anasema. Huyo ni Singi anasema. Huyo ni nani anasema? Sema ni nani anasema? Huyo ni Matei anasema. Huyo ni nani anasema? Huyo ni Grace anasema. Anasema ila leo
Bwana Mungu wangu
Bwana Mungu wangu
amenipa amani kila upande,
amenipa amani kila upande. Kila upande sioni adui, kila upande sina upinzani, kila upande ninatangaza ushindi.
hakuna adui wala tukio baya.
Hakuna adui wala tukio mbaya. Vita wale maadui utashindwa kumalizana na wao, utakuwa umewapokeza watoto wako, utakuwa umewapokeza watoto wako. Sikia nikwambie mpendwa, ukivunja ndoa ya mwenzako, sikia nikwambie wako atavunjiwa ndoa. Sikia nikwambie, ukiumiza mtoto wa mwenzako, na wewe wako ataumizwa. Sikia nikwambie mpendwa, wale maadui ambao hautashinda, ukiacha mchungaji hawa analala kulia kwa sababu yako, Bwana atainua mtoto wako ampeleke katika uchungaji, ndio na yeye aliye ndiye avune kile wewe mzazi ulipanda.
Hallelujah.
I feel like preaching.
Amen.
Nasikia kuhubiri.
Amina.
Si kwamba ninahubiri lakini natabiri.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haina haja ukusukuma uende kanisani. Usipoenda kanisani, nataka nikwambie mtoto wako hatajua maana ya kanisa.
Yes.
Hakuna siku hata moja. Mimi nikikosa kuja kanisani niko mgonjwa. Mimi nikikosa kuja kanisani niko safari. Na mimi najua kabisa hakuna siku Kendia anaweza amuka na maeleo yake hapo nyumbani kusema leo siendi kanisani. Wewe. Nasikianga babu yako alitudanganya. Akatuambia kile kinasababishanga uone nyani hapa ukiwa kwekundu. Ukiwa nini? Mary kukiwa nini? Kukiwa kwekundu. Ni babu alitudanganya, si ukweli. Ni babu alitudanganya. Akatuambia kanyani kanapozaliwa, mamake huwa anashika kiuno, baba anashika miguu, wanapeleka mtoto kwa njiwe. Kaa kama mamako, kaa kama babako, kaa kama mamako, kaa kama. Tunaelewana? Ndio sababu hata kakizaliwa mwezi ujao, kakikakaka kishafanywa hivyo, utakaona akirukia miti kama babake, kama mamake, kama babako, kama. Mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi. Vile atakuona unapenda Mungu na yeye atampenda hivyo. Vile ataona unapenda watumishi wa Mungu na yeye atawapenda hivyo.
Oh yes. Hallelujah.
Siendi kanisani huyu mchungaji, hata mimi si hata huyu bwana hata huwa simpendi, hata nasikia kama naweza tafuta kanisa lingine niende. Sikia nikwambie, mtoto akishasikia, hakuna siku hata moja atapenda mchungaji. Hakuna siku hata moja atapenda hilo kanisa. Mbegu nani amepanda?
Mzazi.
Nani amepanda?
Mzazi.
Ngojea uone mazao yake. Naona kama pengine naongea mambo mengi sana. Wagalatia 6 mstari wa 7. Wagalatia 6 mstari wa 7. Wagalatia 6 mstari wa 7.
Wagalatia mlango ni wa 6 mstari wa 7. Msidanganyike.
Msidanganyike. Hebu ngoja ngoja. Mahali ambapo naambiwa usidanganyike ni kwa sababu kuna uwezekano wa kufanya nini? Hakudanganyika. Msidanganyike.
Msidanganyike. Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi,
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
kwa kuwa chochote apandacho mtu
ndicho atakachovuna.
ndicho atakachovuna. Ukipanda mazuri katika maisha yako, hata usipoyavuna wewe, yatavunwa na watoto wako.
Amen.
Ukipanda mabaya, hata kama hutavuna wewe, yatavunwa na watoto wako.
Oh yes.
Na unasikia tumeonywa, mtu asidanganyike.
Asidanganyike.
Mungu hadhihakiwi.
Hadhihakiwi.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Na Yesu akiongea akasema kwamba utavuna kikiwa kimejazwa, kimetingizwa.
Atakachovuna.
Si utingize pamoja na mimi. Kimetingizwa, alafu kimeshindiliwa. Ha.
Oh yes.
Wako watu hapa ambao hawakuimba settings. Sema twende pamoja. Kimejaziliwa, kimetingizwa, kimeshindiliwa na kimemwagika. Yeah. Wakipelekwa darasani wanarudishwa nyumbani. Eh? Bwana asifiwe sana. Yawe ni mema, yawe ni mabaya. Sikia niwaambie vijana wale mko hapa, msianze kusema kwamba mimi ni mtoto, mimi ni kijana. Wewe ni mtoto wapi? Sikia nikwambie, nataka nikueleze, anza kushinda vita, kwa sababu zile vita babako alishindwa nazo ama kaandui kakaponyoka, kana kulenga wewe.
Oh yes.
Kale kaandui ambako kaliponyoka kwa wazazi kana kulenga wewe. Kakikukuta ya kwamba wewe umeandikwa 1 kg na ndani ni
Empty.
hakuna kile utaona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si nikuachia hapo kwa leo. Sijafika mahali tulikuwa tunaenda, lakini siku hizi nataka kwenda na ustaarabu. Sitaki kwenda sana, sitaki kusukumia sana. Dawa ya kuponya nikasindanuka. Wapendwa, I have detected the spirit of confusion. Na lazima tuishinde. Lazima tuishinde. Ambia jirani yako lazima tuishinde.
Lazima tuishinde.
Haleluya. Jamani wapendwa, wacheni tutembee katika ushindi. Wacheni tutembee katika ushindi. Kuna mambo yalikuwa hapo chini, nitakueleza siku hiyo nyingine, ya kwamba we are wanted. We are yani tuna want to be wanted. To be wanted kumaanisha nini kwa Kiswahili?
Tunatakana.
Umewahi sikia mtu akiwa ametangazwa kwa gazeti, amewekwa kwa gazeti kwamba this person is wanted, whoever atampata milioni 1. Sasa hivyo ndivyo tuko wanted. Hivyo ndivyo tuko wanted. Tuko wanted kwa nyumba zetu, tuko wanted kwa ukoo wetu, tuko wanted kwa vijiji tunaishi, tuko wanted na wanafamilia wengine wanaitangwa sijui wajomba sijui nini. By the way, nashangaa sana sababu hapa Taita Sana sana watu huwa wanauana kifamilia. Kifamilia unasikia, oh, sijui akaendewa mbio na mjomba, oh, sijui akaendewa mbio na shangazi, oh, sijui akaendewa mbio na mjomba wa cousin yake. You are wanted. You are wanted. Bwana asifiwe sana. Wewe unatakikana na unastahili uishinde hiyo dhambi inakuotea, unastahili uishinde. Huyo adui anakutafuta, unastahili umshinde, unastahili utembee juu yake. Bwana asifiwe sana. By the way, tumepewa nafasi ya kutembea juu ya maadui zetu, tukianzia na shetani mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Nataka usimame tu, inue mikono yako mbele za Bwana. Nataka tu tuombe maombi ya pamoja, alafu nikuachilie na wewe uombe maombi ya kivyako. Nataka uinue mikono yako juu mbele za Bwana. Hebu sikia tu umeinua mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mbele za Bwana, alafu tuombe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Umenena nami siku ya leo ya kwamba nastahili kuwa na nguvu na ujasiri na ninastahili kuwa na uhodari ili nikapate kushinda vita. Nimeinua mikono yangu nikiwa ni tendo la kujiachilia, ili Bwana Yesu, kuanzia leo maadui wote walionizunguka nipe uwezo wa kuwashinda, nipe nguvu ya kuwashinda, nisaidie kuwashinda Bwana, nifundishe vita, nifundishe kupigana, ili maadui wote wanaonitafuta, wanaoniotea, wanaonitamani, nikapate kuwashinda na nitembee katika ushindi, ili uzao wangu nao utembee katika ushindi, kwa maana huu ndio urithi ninaweza kuridhisha uzao wangu. Nisaidie Bwana, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mshukuru Bwana kwa sababu ya kile ametenda. Mshukuru Bwana kwa sababu ya ushindi amekupatia. Mshukuru Bwana kwa kile amefanya maishani mwako. Mshukuru Bwana kwa kile ametenda kwa jamii yako. Something is happening. Sharabarabarabarabarabazanda rabasheka. Oh, ribasheka rababataya ribabozanda. Isheka rababababababozaya rababababosheketeria mayanda. My Jesus and my Father, in the name of the Lord Jesus. In that anointing, hebu sikia. In that anointing, kama kuna kitu unang'ang'ana nacho na unajaribu kushinda hilo jambo linakutatiza, linakubabaisha, naomba tu nikuwekee mkono wangu. Just I lay my hand upon you. Nikuwekee mkono tu ili usitoke ndani ya nyumba ya Bwana katika kushindwa tena. In the name of Jesus. Riboshere mahanda rababotaya likantarabo shekeri bayanda rabashekere bababotaya leshekeri babotiri mazaya likarababo shekeri babotaya rimabazaya likarababo shekeri baboka ribabose lese karababataya Leshetara barabara barabazakara babotaya lekarabasheteri bayandara babokuria rabataya lekarabasheteri bayandara babokuria lekarabasheteri babotaya. Pokea ushindi, pokea neema ya ushindi katika jina la Yesu. Hakuna adui atakaye kushinda, hakuna adui atakaye kubabaisha, hakuna adui ambaye utashindwa kushinda. Ni kwa sababu ya neema ya Bwana, ni kwa sababu ya nguvu ya Bwana, ni kwa sababu ya neema ya Jehova. Katika jina la Yesu Kristo, ni kwa sababu ya neema ya Jehova.
Sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
My brother Mumburi, Nakuomba sana, nakuomba sana ndugu Mwamburi, kwa sababu ya maisha yako na uzao wako. Kuna kitu kinaandaliwa katika anga. Naomba Bwana akusaidie. Naomba Bwana akusaidie. Nakwambia mbele ya washirika hawa, naomba Bwana akusaidie. Kuna mikakati hiko ya kumalizana na wewe. I'm in the spirit. Jana nilikuja nyumbani tukiwa na mke wangu kuangalia mke wako amejifungua, lakini nilikuwa nimekuja niongee na wewe. Jihadhari sana na jiweke kwa Mungu. Jiweke kwa Mungu my son, jiweke kwa Mungu. Mbele yako kuna giza ambalo linatanda. Naomba tafadhali ujiweke kwa Mungu. Jitolee kwa maombi, jiunganishe na madhabahu na Bwana atakushindania. Something is going on. Something, kuna kitu hakiko sawa. Jiweke kwa Mungu, jiweke kwa Mungu. Father, in the name of Jesus, I commit my brother Mwamburi to thy able hands, Lord. Naomba mbele yake katika giza lolote ambalo limeandaliwa na ufalme wa giza, natangaza nuru katika jina la Yesu. Namuombea sasa moyo mkuu wa kujiunganisha na madhabahu. Bwana, usiache akatembea peke yake. Naomba Mungu mshike mkono. Naomba umtangulie Bwana wa majeshi. Naomba umpiganie vita vya kiroho na vita vya kimwili kwa jina la Yesu. In Jesus name. Jiweke kwa madhabahu. Jiweke kwa madhabahu kwa jina la Yesu. Jiambatanishe na madhabahu, na kwa kila jambo unalolifanya muite Mungu akutangulie kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ulisema kwa imani ndogo kama tembe ya haradali tutahamisha milima. Ugonjwa na usumbufu ambao uko ndani ya mtoto huyu, natangaza uzima katika jina la Yesu. Nasema akapone, apokee uponyaji, temperature yake iwe sawa, chochote kile kiko sawa ndani yake kiwe sawa kwa jina la Yesu. I pray believing and trusting in Jesus name. Ninaomba na kuamini. Amen, amen. Aliyeleta sadaka hii na muhitaji tafadhali. Aliyeleta dhabihu hii katika nyumba ya Bwana. Aliyeleta dhabihu hii katika nyumba ya Bwana. Baba, nimepokea dhabihu hii. Mwenye kuleta abarikiwe. Kazi za mikono yake zibarikiwe. Uzao wake ubarikiwe. Kutana na haja za moyo wake. Kwa jina la Yesu naomba vitakasike vikombe hivi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Tuseme mtumishi wa Mungu.